Habari, kwa jina naitwa Ahmed Nassor au kwa jina la maarufu naitwa Medi Standard. Actually kila mtu ana jina la maarufu na sababu zake. Nitaka kuwataarifu tu wale watumiaji wa smartphone, watumiaji wa simu za mkononi, ni kwamba nimeanzisha YouTube channel yangu ambayo itakuwa inawasaidia watu kupata uelewa mzuri juu ya matumizi ya smartphone, faida zake pamoja na hasara zake. Pia kwa sababu smartphone inahusiana sana na masuala ya mitandao, na zaidi ya sasa kuna kesi nyingi sana za watu ambao tunaita wadokozi au kwa jina la Kiingereza la kitaalamu tunaita hackers. Au watu jinsi wanavyofanya kazi na kuchukua taarifa kupitia smartphone ambao unatumia wewe mtumiaji ama wewe user ambaye unatumia hiyo smartphone. Hizo taarifa anaweza kuzipata vipi? Smartphone uko nayo ndani, lakini mtu yuko mbali na wewe na anaweza kuzipata hizo
Mfano ni kama huu ambao unaonyesha hapo juu. Simu ambayo iko upande wa kulia ni simu ya mtu ambaye anayetumia simu yake na ni simu ambayo imefanywa hacking, na simu ya upande wa kushoto ni simu ya mdokozi ama huyo haka. Hapa inaonyesha kwamba anachokifanya mtu ambaye huyo ambaye yuko upande wa kulia au simu upande wa kulia kinakuja huku upande wa kushoto. Kwa hiyo haka naye anatumia njia kama hizo kupata taarifa. Na mfumo huu unatumika kwa kutumia Share Network ambao ni app ambayo inaingizwa kwenye simu yake huyo mtumiaji, na inakuwa taarifa zinaenda kwa huyo haka. Zaidi tutaweza kuona jinsi ambavyo inavyofanya kazi, lakini huyo haka anaweza kupata hizo taarifa hata akiwepo sehemu yote, akiwa mbali na hiyo simu ama awe karibu na hiyo simu. Muhimu ni kwamba ikiwa internet ipo wazi ya huyo mtumiaji wa simu na huyo haka.
taarifa. Hackers wapo aina nyingi sana. Kuna hackers ambao ni phishers, kuna hackers ambao wanatengeneza spams au kwa jina la kitaalamu nyingine tunaita bugs. Wapo wengi sana, na hawa jinsi ambavyo wanafanya kazi ni kupata taarifa zako wewe. Na kwa sababu gani nimeanzisha hiyo YouTube channel? Ni kwa sababu tumepata ama nimewahi kusikia taarifa nyingi sana ambazo zinahusiana na aina za udokozi tofauti tofauti. Kama juzi kati hivi kuna rafiki yangu mmoja alinipigia simu, yeye aliibiwa ama hela zake ziliibiwa kutoka kwenye simu yake mkononi kwenye Tigo Pesa. Ilikuwaje? Yaani ana kibanda cha Tigo Pesa na alimweka mtu mfanyakazi wake. Kwa hiyo mfanyakazi alipokea message kutoka kwa bosi wake kwamba naomba hela fulani uitume kwenye namba fulani. Yes, ilikuwaje? Message aliyopokea yule mfanyakazi ni message ambayo imetoka direct moja kwa moja kwa bosi wake. Namba ni ya bosi wake, lakini bosi anamwambia kwamba naomba unitumie hiyo hela, utume hela fulani, kwa mfano kama tuma 400,000 kwenye namba fulani. Mfanyakazi alituma kwa sababu aliona ni message ambayo imetoka kwa bosi wake. Sasa akawa anajiuliza hichi kitu kinawezekana vipi? Simu ya kwangu, kwangu mimi hakuna message yoyote ambayo imetoka outbox. Lakini kwa yule ambaye ni mfanyakazi wake amekuta kwamba kuna inbox na ni direct kabisa, yani ina namba ya simu ya kwake boss. There is a possibility. Kuna mtu ambaye anaitwa katika mambo ya hackers, kuna mtu ambaye anaitwa middleman, lakini pia kuna watu ambao wanaitwa phishers. Of course, vitu vingi kwa fahamu vingi tena vingi sana. Kwamba usidharau, fuatilia na of course click hiyo link ambayo iko hapo chini kwa ajili ya kupata notification na hizo video jinsi zitakapokuwa zipo katika mtiririko. Lakini kwa upande wa mwingine wa pili, ni kwamba pia nitatoa taaluma kwa wale ambao ni programmers. Of course mimi mwenyewe ni programmer japo kwa sio sana, lakini nashukuru Mungu I have sasa hivi nina miaka kama miaka 15 nipo katika programming course na bado nasoma. Nilivyovielewa nahitaji kuwaelewesha wenzangu wapate kupata uelewa mzuri sana. Lugha ambayo nitakayotumia ni lugha ya Kiswahili, kwa sababu nimeona kwamba tutorials nyingi sana katika website zipo kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo ndugu yangu, nakuomba usidharau, bonyeza hiyo link ili upate notification nyingi na upate kuelewa umuhimu wa smartphone yako jinsi inavyofanya kazi. Nitaelewesha kuanzia hatua moja hadi nyingine, vipi simu inawasiliana kutoka simu yako kwenu mpaka simu nyingine, lakini vipi mtandao unafanya kazi na vipi hackers ama wadokozi wanavyoweza kupata taarifa na kuiba notification zako kupitia simu yako mkononi, kupitia email. Kila kitu utakifahamu. Asante sana.